Unamalizaje mwaka kinyonge? Cheza sasa, kindege chapaisha pesa, ushinde zawadi kemkem.
Hii ni kufuru, hivyo ndivyo ambavyo unaweza kusema kufuatia tukio la kustaajabisha lililotokea Mbagala Kingugi, Dar es Salaam, ambapo marafiki na wadogo wa biharusi wamefanya kufuru ya funga mwaka kwa kukata nyonga za hatari mbele ya baba wa bwana harusi ambaye ni baba mkwe wao. Katika tukio hilo, MC maarufu maeneo hayo, MC Bonge la Bwana, ndiye aliyekuwa akijiandaa kwenda kuoa maeneo ya Vikindu, lakini kabla ya msafara kuondoka, wapiga matarumbeta walikuwa wakinogesha mambo nyumbani kwa wazazi wa bwana harusi. Wanawake hao ambao wengine walikuwa wametokea kwa biharusi, baada ya kunogewa na tarumbeta walianza kubanjuka kwa madaa mbele ya baba mkwe huyo ambaye ilimbidi sasa atafute pa kujificha ili mazito hayo asiyaone.
Kwa kweli shughuli imeandaa karibu miezi 9 mpaka sasa hivi, namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka tulipofikia. Shughuli inaenda vizuri, tangu jana tumekesha, tumeshinda, tumekesha na mpaka sasa hivi tumeshinda. Watu wanakula, wanakunywa. Kwa kweli nashukuru Mwenyezi Mungu tumejiandaa vizuri. Mwenyezi Mungu atujalie sana. Mwenyezi Mungu mtoto wangu amweke salama kabisa.
Kwa hiyo kwa muda huu nini kinaendelea?
Kwa muda huu ndo watu wanajiandaa kwenda kuoa.
Mnaenda sehemu gani?
Tunaenda Kisembule.
Ndipo mnapoenda kumchukua bibi harusi.
Kuchukua bibi harusi.
Global TV sasa tupo na dada wa bwana harusi ambaye ni pacha wake, na yeye pia atatuambia furaha alionayo kuletea wifi yake. Mambo
Poa mzima.
mzima, unaitwa nani?
Mimi na jina naitwa Nurat.
Mrati nani?
Nurat Rashidi.
Tuambie umejisikiaje baada ya kakako kukuletea wifi yako?
Najisikia pambe tu. Yaani pambe sana. Jamani, wifi yangu akaribie. Shughuli kama hii inafana ya MC Bonge la Bwana, mimi ndo pacha yake, yaani pambe tu.
Unamwambia nini wifi yako?
Naomba wifi yangu karibu. Nataka nitoe tangazo, sisi tunaruhusu.
Toa.
Atata kufanya ugomvi katika sherehe hii. Ajiandae polisi, afu sisi sherehe inaendelea. Atumaanishi.
Najiona kama mwili haka. Najiona bonge la mpana. Kwa sababu ndo, mwanangu wa kwanza sikutegemea kama nitaozesha. Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Hongera sana.
Hapa nilipofikia kuozesha mwanangu, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Unamwambiaje mke wa mwanangu?
Namkaribisha mke wa mwanangu, namkaribisha, nitamuelekeza vitu vyote. Na imani kashapata mafunzo yote. Bali namwambia asili akisema eti changamoto zipo kwa mawifi. Yawezekana hata unaokuja una changamoto. Mapungufu yako kwa kila mtu. Kwa hiyo sio ukakaa tu kasikiliza ya mama, ukienda kwa mawifi huko kuna hili na hili, kwa mama mkwe sijui. Mama wako wengine tuko peace. Mimi naishi na wanangu kirafiki. Mimi wanangu hawana bibi, mimi ndo bibi, mimi ndo mama. Kwa hiyo mimi wanangu wakwe zangu nawapokea kama rafiki. Kwa hiyo namkaribisha sana mkwe wangu na vile vile majirani zangu wote wanifuata nashukuru na nawapenda sana. I love you.
Welcome to Kilifi International School. We are a mixed day and boarding school located off Kilifi Mombasa Highway, right next to New Life Prayer Center and Church in Kilifi County. Kilifi International School is a modern model international school offering early childhood education, junior school, senior school, and A levels.
We offer Cambridge and Edexcel British curriculums. September intake is ongoing. For more information, call us on +254 715 909 675 or email us at info@kilifiinternationalschool.co.ke. Kilifi International School, where God is first, others follow.